Naitwa Moses Goodluck Mgao, mwenyekiti wa Chadema wa jimbo la Kibaha Mjini, na muda mchache uliopita tuliwaeleza Watanzania kuhusiana na changamoto za kiuchaguzi zinazoendelea kwenye eneo letu na namna ambavyo serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyoshiriki kwenye namna ya kuweza kuhujumu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Na hapa mnapotuona tuko kituo kikuu cha jeshi la polisi kwa maana ya cha wilaya ya Kibaha hapa maili moja, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumtoa mwenyekiti wetu wa mkoa kwa maana ya mzee wetu mzee Bumija Moses Nkondo ambaye anashikiliwa baada ya kugeuziwa kesi alivyokamata maboksi ya kura yaliyokuwa yanasafirishwa kupeleka kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya hujuma za uchaguzi. Na kwa sababu ya mazingira ya namna hii, saa hizi ni saa 9 na dakika 15. Inawezekana itafika saa 10 watu wakasema hawa Chadema wameamua kusema haya kwa sababu tayari wameshindwa. Naomba niendelee kutangazia umma kwamba mpaka sasa ninavyozungumza kwenye kata 14 zenye mitaa 73 tumeondoa mawakala wetu wote kwenye vituo vya kupigia kura ili kutokuhalalisha uchafu unaoendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hapa pembeni yangu niko na katibu wangu mwenezi wa jimbo la Kibaha Mjini. Ametoka hapo na alikuwa chini ya ulinzi, amekamatwa na OCD toka asubuhi wakati akiwa anatetea haki ya mawakala kuingia kwenda kusimamia mchakato wa uchaguzi. Sasa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo nchi yetu demokrasia bado imekuwa ni jambo ambalo Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake hawatamani kuona. Wanatamani tu kuona namna ambavyo tunahalalisha uchaguzi wao waingie madarakani. Kibaha Mjini nzima, nataka niambie taifa na niwaambie watu wa Kibaha kwamba hakuna uchaguzi ambao Chadema imeshiriki mpaka watakapotangaza matokeo ya saa 10 ya leo. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya jimbo la Kibaha Mjini. Anaweza akawathibitishia ni namna gani ambavyo amekamatwa wakati huo kwenye hiyo kata ya Pangani ambayo kimsingi alikuwa msimamizi wa hiyo kata. Karibu sana uweze kusema na waandishi wa habari.
Kwa kimsingi, kwanza ninaitwa Steven Zakaria Zelote, ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo hili la Kibaha mjini. Asubuhi tukiwa katika kutekeleza majukumu yetu, kwanza mimi pia niliapa kama wakala, na wakati huo pia tulikuwa tunapeleka mawakala kwenye vituo. Muda ulipofika, wasimamizi wakakataa vile viapo ambavyo tulipewa, zile nakala ambazo tulipewa na wasimamizi wasaidizi, wakasema wanahitajika kuwa na barua nyingine ya ziada. Sasa katika hali hiyo, huku zoezi la upigaji kura wanalazimisha liendelee, lakini zoezi linaendelea, unaona wameingia kupiga kura watu watano, lakini sanduku lishavuka nusu. Sasa katika mazingira haya tukitetea, wanakuja watu wa ulinzi na usalama. Nimeshikiliwa toka asubuhi, sasa hivi nimeachiwa kwamba hawaoni chochote wala sababu yoyote ya kuendelea kunishikilia, eti nikaendelea kusimamia uchaguzi. Sasa hivi ni saa 9, nimeachiwa kwamba hakuna lolote wala nilikuwa sahihi. Sasa katika mazingira haya kwa kifupi ni kwamba uchaguzi umekwisha, hakuna uchaguzi wowote jimbo la Kibaha mjini.
Na kwa hiyo tunaweza kusema sasa kwa maelezo ya mwenyekiti wa jimbo na mwenezi wa jimbo, tunaweza kusema sasa yale ambayo yalifanyika mwaka 2019 na tukayasusia yamejirudia tena hapa kwenye jimbo la Kibaha mjini. Yamejirudia kwa ukubwa kuanzia kwenye kuandikisha, kwenye kuengua wagombea wetu, kwenye kuapisha mawakala tayari kuwapa fomu, lakini mpaka sasa wameingiza masanduku mengine yakiwa na kura tayari na yamekamatwa. Kisa hiki cha kukamatwa mwenyekiti wa wilaya na wakala mmoja, mwenyekiti wa mkoa Mheshimiwa Ubija, ni kwamba alijaribu kuzuia, alipojaribu kuzuia
Sasa
ikawa ni ngumu.
halo.
Zima, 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 zima.